Mama kaza roho tutafika mbali, nami naongeza bidii kutafuta nasi tutapata mali. Moyo we mama usife moyo, usife moyo, we mama usife moyo. Acha kulia chausiku, utanifanya nishinde na waza. Ona sina raha, utanifanya nishinde na waza. Acha kulia chausiku, utanifanya nishinde na waza. Ona sina.
Labda tungejaribu kurudia kwa sababu hapa simefeli kidogo, hatujachelewa sana. Kuna jamaa hapa nyuma tutampa hii kazi kaka.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, kaka habari?
Salama. Nadhani kaka utakuwa umenielewa, kwa hatujachelewa sana, bado muda upo ili tutafanikisha. Brother, kaka,
Unajua nini? Huyu mdada nimempenda hizi. Anavutia. Unafahamiana naye?
Ndio namfahamu, lakini sina mazoeano naye. Vipi kaka, kuna tatizo?
Mwanangu, huyu dada huyu anavutia. Yaani ana ushawishi mwanangu. Sasa huyu dada namhitaji. Na utakapofanikisha nitakulipa.
Sawa kaka, lakini huyo mwanamke ni mke wa mtu na mume wake ni yule anayetupandia mbolea hapa shambani.
Unajua nini? Hiyo haina shida. Chuma huliwa na kutu. Cha mtu huliwa na mtu. Fanya kazi.
Sawa kaka, lakini sina mazoea naye, ila ana rafiki yake, ni rafiki yangu sana. Tutajaribu kumtumia tuone tunafanikisha vipi.
Haina shida. Alafu hata huyo rafiki yake pia kama ni pesa atapewa, ili mradi tu issue ifanikiwe, au sio?
Sawa kaka, mimi naona haina shida. Ngoja nifanye process za huyu jamaa wa mbolea, hilo pia nalifanyia kazi.
Poa mwanangu. Mwanangu, hiyo imekaa vizuri mwanangu.
Sawa kaka.
Ndio. Imekaa vizuri sana.
Mjomba.
Mjomba.
Habari yako?
Salama mjomba, habari yako?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani mjomba?
Huko salama tu, juli kutoka.
Huku nikotoka kuzuri tu, hakuna shida kabisa.
Imekuwa kama bahati mjomba, nimekuona.
Kulikoni?
Ulikiona mvua kunyesha imekuwa kiangazi mjomba. Hali imekuwa mbaya. Yaani mimi na kiongo chausiku. Ulikisikia kula la mmoja kwa siku, si swala la kushangaza. Mjomba, imekuwa kama bahati. Hapa nilipo, nilikitoka kuweka jembe nyumbani, nilikuwa nakuja kwako.
Unataka kuja nyumbani kwangu?
Ndiyo mjomba. Yaani mimi nilikitaka unipe chochote kitu. Ulikiunganisha wiki hii nipate kula mjomba, hali imekuwa mbaya. Kama ungetisha zaidi ungenisaidia 15 tu. Mimi ukiona kupata jaruba moja tu nakulipa, yaani wiki hiishi. Nakuomba mjomba.
Mjomba, mimi nikopeshwe pesa? Hela nikukopeshwe mjomba wangu wewe? Haijawahi hata siku hii. Wewe ni mwanangu. Mimi pesa nakupa. Mimi nakupa pesa mjomba. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Kuwepo mimi kwangu ndio bahati yako wewe. Mama yako hajazaliwa peke yake. Na una bahati, mimi na mama yako tuzaliwa wawili tu. Kwa hiyo wewe ni mwanangu. Siwezi kukopesha pesa mjomba. Si kama umenielewa mjomba?
Nashukuru mjomba.
Eh?
Yaani kweli mjomba ni mama. Uligemba mjomba ni mama sio hivi.
Shaanza tayari.
Yaani mjomba ni mama.
Ah, mzee. Ah, mjomba. Kiboko kweli.
Mambo ya hela.
Sasa mjomba.
Mjomba.
Hii pesa hii kuna mahali nilikuwa naenda kuchukua bidhaa fulani hivi.
Sasa cha kufanya kitu kimoja mjomba, sijakutupa bado.
Sawa mjomba.
Wewe nikute nyumbani, swala lako lote itaisha. Wala usiwaze mjomba. Sawa?
Hakuna shida mjomba, ninakukuta huko.
Haina shida.
Lakini hela ulijiachia tena tu. Nikukutana tena huko nyumbani huko.
Sio teni, nitakupa 20,000 mjomba, usiwaze.
Basi sawa mjomba, ninakukuta huko.
Haina shida, wewe nikute mjomba.
Haya mjomba.
Mjomba.
Ulikivaa shati ya kitenge ukisema mbunge.
Mjomba wewe.
Mjomba una mikogo. Uje unipe lo nipinge kwenye kahawa kule.
Wewe. Haina noma mjomba, utanikuta mjomba.
Hakuna shida.
Haya bwana.
Ulikuwa na pengo la
Nulva, kuna issue moja nataka tuongee.
Issue gani nayo ushaanza sasa?
Nadhani unajua sijawahi kukuangusha. Hili ni dili. Cha kufanya sasa, wewe sikiliza maelekezo yangu. Umeona rafiki yako Chausiku? Sasa basi, yule bosi wangu anamhitaji. Unashangaa nini sasa?
We Dizi, yule si mke wa mtu yule?
Najua, ndio maana nikakwambia ni dili. Cha kufanya si tupige hela. Wewe zungumza naye. Kuna maokoto yako pale.
Kuna maokoto sawa. Ni dili sawa. Lakini
Nulva, nadhani hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Wewe mtoto wa mjini, tumekuja huko kwa kutafuta pesa najua. Cha kufanya, fanya kinachowezekana. Hiyo nchi sio yako, nchi wakubali. Naona tajiri mwenyewe ananipigia, ainipa kazi ya mbolea, acha niwahi, ila kesho nalimaliza hili. Sawa? Sawa. Halo kaka.
Hili ni dili. Na kama ni dili, ina maana litamtoa Chausiku kwenye matatizo yake.
Sifanye kumbuke nyumbani, nitumie roho. Maisha yanabadilika badilika, mama kaza roho,